Nchini Ukraine pale tunaambiwa kwamba Ukraine ndege yake ya F-16 imedunguliwa wakati wa mashambulizi ya Urusi, BBC imeripoti. Wanasema moja ya ndege za kivita za F-16 zilizotolewa na washirika wa NATO kwa Ukraine imedunguliwa, chanzo cha kijeshi cha Ukraine kimeiambia BBC. Wanasema kwamba ndege hiyo ilianguka katikati ya msululu wa mashambulizi ya makombora ya Urusi siku ya Jumatatu na kumuua rubani wake, jeshi hilo limesema. Tukio hilo ni hasara ya kwanza ya aina yake tangu ndege hizo ambazo ni za ghali sana ziweze kuwasili nchini Ukraine. Sababu ya ajali hiyo haikuwa ni matokeo ya moja kwa moja ya shambulio la kombora la adui, jeshi la Ukraine linadai hivyo, ila imesema kwamba rubani alitungua makombora matatu ya cruise pamoja na drone moja katika shambulio kubwa zaidi la anga la Urusi kufikia sasa. Oscars aliwaokoa raia wa Ukraine kutoka katika makombora hatari ya Urusi, jeshi la wanahewa la Ukraine limeandika katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa bahati mbaya ilimgharimu maisha yake mwenyewe. Taarifa hiyo haikubainisha aina ya ndege ambayo ilihusika, lakini chanzo cha kijeshi kiliambia BBC kuwa rubani alikuwa akiendesha F-16. Rais wa Ukraine Zelensky amethibitisha rasmi siku ya jana kwamba ndege hiyo ya F-16 ambazo zinatengenezwa na Marekani zinatumwa kutungua ndege zisizo na rubani pamoja na makombora ya Urusi. Wiki hii aliomba washirika kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kulenga shabaha zaidi nchini Urusi. Hakutakuwa na vizuizi vya matumizi ya ndege hizo mbali na kuzingatia sheria za kibinadamu, aliuambia mkutano huo Washington siku ya Jumatano, akimaanisha kwamba Kiev inaweza kuanzisha mashambulizi zaidi katika eneo la Urusi.